Muda mzuri tena tunakutana kupitia Clouds Digital, they call me Danzo as usual. Hii hapa ni Ichukue Iache. Kama utakuwa uko busy sana na mitandao ya kijamii, basi for sure utakuwa umekutana na headline ambazo zimemweka Diamond Platnumz kwenye picha, Harmonize pamoja na Rayvanny, na hii ni kwa sababu ya ubishani ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kuwa nani amefanya vizuri zaidi kwenye mitandao ya Spotify na YouTube. Ushanifahamu? Story ilianzia hivi. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kubrag kidogo baada ya charts za ambazo zilikuwa zikionyesha ngoma 10 ambazo zilikuwa zimestreamiwa kwa ukubwa zaidi kwenye mtandao wa Spotify. Alafu kwenye hiyo post akaandika maneno yanayosomeka: jeshi la mtu mmoja namba 1. Haya watu wa tuzo, nadhani mshaelewa hipi ni ngoma kubwa 2023, maana wameposti wenyewe leo, nyingine zote za zamani. Akaweka hashtag TMA, akawatagi Basata Tanzania, afu akaendelea, Shoo was good song, single was again a smash. Afu akaweka kibomu pale, akaendelea pia tuna enjoy nafasi mikwara ya YouTube sasa. Afu akaweka vimoji vya kucheka. Of course kwenye chati hii ambayo Harmonize aliposti ilikuwa ni chati ambayo inamuonyesha ngoma ya Tetema ambayo ni ya Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond ikiwa namba 1 ambayo ilikuwa na zaidi ya streams milioni 41.5, na ngoma namba 2 ilikuwa ni Commando ya Mavokali ambayo ilikuwa na zaidi ya streams milioni 21. Na ngoma ya tatu ilikuwa ni ya Diamond ambayo ni African Beauty ambayo ilikuwa ina zaidi ya streams milioni 16. Inama ilikuwa namba 4 ambayo ilikuwa na streams milioni 11, zaidi ya streams milioni 11, wakati namba 5 ilikuwa Single Again ya Harmonize ambayo ilikuwa na zaidi ya streams milioni 10. Jeje ilikuwa namba 6 ambayo ilikuwa na zaidi ya streams milioni 9. Shu ikiwa namba 8, Shu ikiwa namba 7 ikiwa na streams zaidi ya milioni 8, wakati Marry Me ya Diamond Platnumz ikiwa na zaidi ya streams milioni 7 ikishika nafasi ya 8, na Wa ya Diamond pia ikiwa na streams milioni 6 ikishika nafasi ya 9, na mwisho ni Jux akiwa amemshirikisha pia Diamond ikiwa na milioni 6.5 ambayo inashika nafasi ya 10. So you can see pia chati kuna jinsi fulani Diamond ametawala, wakati Harmonize anajisifia kuwa amembeat Diamond kwenye swala la ngoma ambazo zimetoka currently, kwa maana kwamba ngoma ambazo ilitoka ya Shu, wakati pia kwake ilikuwa imetoka Single Again. So ukiachana na post hiyo, Harmonize aliweka posti nyingine kupitia Insta story yake akisema best album 2023, hakuna hata album iliyoimbwa ikafika nusu ya Visit Bongo namba 1, akaweka pia, ambayo of course kwenye mtandao wa Boomplay ilikuwa na zaidi ya streams milioni 55. Sasa utata umekuja baada ya Rayvanny kuamua kupitia Insta story yake pia kujibu mapigo kwa kuweka sawa kwamba haijalishi record inasema vipi, lakini kama ni ngoma namba moja, namba moja tu. Kupitia Insta story yake Rayvanny ameandika kwenye namba au takwimu za wimbo au nyimbo duniani, hakuna nyimbo, hakuna mambo ya solo wala featuring. Unaposema solo inabidi nyingine iwe band, lakini inapokuwa ni featuring ni wimbo kama nyimbo nyingine. Hakuna mambo ya eti mimi niko peke yangu, hilo la kwanza. Ndio maana Despacito ni wimbo wa collaboration, ila una tuzo ya best song, yani unashindana na nyinyi mlioimba nyimbo peke yenu bila featuring. Tetema ina jumla ya streams karibu milioni 100 across Spotify. Nakupa homework, utajua imefikaje huko, na ndo nyimbo namba 1. Waandishi wa habari na wapa vichwa vya habari au title: Tetema yaongoza huko Spotify, au Tetema ya tikisa Spotify, au Tetema imeshindikana, au Rayvanny kaongoza Spotify na nyingine, mtajua wenyewe. Akaweka vimoji vya kucheka. So of course huu ni moja kati ya mjadala ambao unasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wakianza kujiuliza, kwa hiyo nani mbabe wa Spotify? Diamond, Harmonize au Rayvanny? Of course na swali hilo mimi nakuachia wewe mshikaji wangu ambaye waga upo na mimi kupitia Clouds Digital. Niambie wewe unaonaje kutokana na takwimu ambazo zimedondoshwa hapo? Yule mwenye namba nyingi, yule ambaye amemzidi mmoja ngoma moja, au yule ambaye ameshika nafasi ya kwanza pale? Nani anastahili kujipongeza na kujisifia kwamba ni bingwa? Mimi ni Danzo, hii ni Clouds Digital. Asante kwa kuendelea kuchagua. Hii ni Ichukue Iache.